Kwanza nimshukuru sana Mzee Shija Vunja Bei, amekuwa na sisi karibu sana watu wa afya, na ukaribu uko vipi? Kutoa shukurani kwa kazi zinazofanywa na wafanyakazi humu ndani na sio kwetu tu. Mara ya kwanza nilikuwa naye wakati niko mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya moyo JKCI, nikamtambulisha kwa wenzangu wa Muhimbili hapa na Moi na chuo MUHAS. Kwa hiyo kwake kubwa ni shukurani kwetu sisi wote ambao tunalishukuru sana. Lakini la pili kwa kipindi hiki nafikiri alikuja wakati mwafaka. Juzi wakati tumemaliza Kwaresma tulikuwa naye pale Mloganzila kama zawadi kwa wafanyakazi, na leo kama mnavyojua, baada labda kesho kutwa au siku inayofuatia tutakuwa tumeingia kipindi cha Idi baada ya mfungo wa Ramadhani. Ni zawadi ndogo kwa wafanyakazi kuwashukuru, lakini kubwa na yeye vile vile tuna yeye na timu yake tumewapa ofa ya kuja kupima afya zao kama na sisi mchango wetu kwake, kwa sababu kubwa mimi ninalosisitiza siku zote ni kinga, kwa sababu matibabu ni gharama, na mimi kama kuna kitu kinawezekana kukinga kwangu mimi ni bora zaidi kuliko kusubiri mpaka maana mtu anapokuja hapa na matatizo ya moyo, matatizo ya kisukari, matatizo ya saratani, unajiuliza kwamba huyu mtu nini sisi tulichokifanya kama madaktari au sisi kama matibabu, watu wa matibabu. Kwa hiyo siku za karibuni hapa mmeniona nasisitiza sana kinga, na mimi bado nitaendelea sana kinga. Hatuwezi kuendelea kuachia jamii inaendelea kuugua kwa sababu tunaona kwa mataifa wenzetu, tizama Marekani, fedha zote wanazotumia, lakini bado ndo taifa linaongoza kwa magonjwa.
Mimi kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunjabei. Ni mkurugenzi wa kampuni ya vyombo ambao inadili na uuzaji wa vyombo. Leo niko hapa, kazi yangu ni moja tu. Nimefika hapa kwa ajili ya kuwapongeza watumishi wa hospitali hii Muhimbili. Lengo langu ni kuwapongeza ili waendelee kuchapa kazi. Ndio.
Kwa nini pengine umekuwa ukiguswa, tumekuona maeneo mbalimbali ukiwapa zawadi watumishi wa serikali, walimu, wauguzi na wengine. Kwa nini umeamua kuunga mkono serikali ya awamu ya sita?
Nimeamua kuunga mkono serikali ya sita kwa sababu kazi inafanya kazi vizuri sana. Kwa mfano tukizungumza upande wa elimu, upande wa elimu wanafanya vizuri, lakini pia mimi nimeona kama Shija Tajiri Vunjabei nipite kwenye ofisi za serikali kwa kuwapongeza watumishi ili waendelee kuchapa kazi, lakini hasa kumpongeza Mama Samia, rais wetu mpendwa, ili kusudi ajue kwamba kumbe wapo Watanzania ambao kweli wanaipenda nchi yao. Mimi kama Shija Tajiri Vunjabei nampongeza mama kwa kazi nzuri anazofanya, nampa hongera sana na Mungu aendelee kumbariki, na mimi niko nyuma yake. Ndio maana nisichagui sehemu ya kwenda. Napita mahospitalini. Kama hapa Dar es Salaam nimeshapita hospitali nyingi.
Leo uko hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali kubwa kabisa hii. Umekuja kuwaunga mkono watumishi kwa kazi ambayo wanafanya. Wewe kama mfanyabiashara unazungumziaje hali ya ulinzi na usalama hapa nchini Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo umekuwa ukipita?
Hali ya usalama kwa kweli iko shwari. Iko shwari mimi ninavyoona. Kwa mfano kama jiji la Dar es Salaam limekaa vizuri, ulinzi umeimarishwa vizuri. Namshukuru sana Kamanda Muliro, anafanya kazi nzuri sana, nampa hongera sana popote alipo. Nasema hivi, Mungu ambariki. Lakini tu nimpe taarifa Afande Muliro na askari wake kwamba mimi kama Shija Tajiri Vunjabei nitafika pia kwake ofisini, nitamwambia askari wote waliofanya vizuri kwa mwaka huu basi wajiandae kupokea zawadi kutoka kwa Shija Tajiri Vunjabei.
Watumishi wanahudumia afya za watu, baadhi wamekuwa wakilalamikiwa kwa kutokufanya kazi vizuri. Kama mwananchi, kama mfanyabiashara, umeshatoa hamasa ya zawadi kwa wauguzi, kwa wahudumu wa afya. Wito wako ni upi katika kuwahamasisha wao kufanya kazi kwa bidii na weledi mkubwa?
Mimi nawahamasisha tu kwamba wawe waadilifu kwenye kazi zao, kwa sababu wakiwa waadilifu ndio hiyo wanayopata favor ya kupewa zawadi na Shija Tajiri Vunja Bei. Na kulalamikiwa kweli kupo, unajua mwanadamu, kila mwanadamu hajakamilika. Kuna mapungufu yanaweza yakawepo, lakini mimi nawashauri kwamba mapungufu ambayo wanalalamikia wananchi waweze kuyarekebisha, wajifunze kwa kupitia mimi Shija Tajiri Vunja Bei, kwamba Shija Tajiri Vunja Bei tukifanya vizuri, wananchi wasiendelee kulalamika, wajiandae kupokea zawadi ya mavyombo
Haya, tuambie leo una bidhaa nzuri mpya za kisasa. Haya, tueleze kwa uchache ni zipi na zipi bidhaa ambazo wateja mbalimbali wanaweza wakanufaika.
mbalimbali. Kwanza nitake kusema kitu kimoja. Ukinunua vitu kwangu vinakuwa na guarantee. Kwanza nakupa guarantee. Kwa mfano umenunua blender kama hii. Blender hii inasaga nafaka na vitu vingine na matunda. Lakini blender hii ukinunua nakupa guarantee. Na ikiharibika unaruhusiwa kurudisha kwa mwaka mzima, unakuja unarudisha nakupa ingine. Nauza vitu ambavyo ni original. Na ndio maana ukiangalia kwenye mtandao wengi wanapiga simu wanasema mimi nilinunua miaka 5 iliyopita mpaka leo ninacho hicho kitu. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nawauzia vitu ambavyo ni original. Kwa mfano hizi chupa, hii chupa unayoiona hii chupa hii. Hii chupa ina nembo ya kikombe lakini ina nembo ya maharage. Ina maana inakuelewesha kwamba hii chupa unaweza ukaweka chai masaa 24, lakini pia unaweza ukapikia maharage kutumia dakika 45. Chupa hii ni original. Ikipooza imetokea imepooza, wewe rudisha. Hotpot ambao ni nzuri, ambao haibanduki ni hii hapa. Hii hotpot haibanduki. Hii nyama yako ukiangalia haibanduki. Ile kuna hotpot ambayo inakuwa na bati kwa huku juu. Ukifunika chakula chako, ukifunikia kwenye chakula, ile bati linabanduka alafu chakula kinapooza. Unaona, hii sasa ni hotpot ambayo ukiweka chakula chake masaa 24. Lakini kuna hotpot hii hapa ya stili. Umenielewa? Ambao yenyewe unabeba hivi. Unaona? Hii hotpot ni original. Weka chakula chako masaa 24, haibanduki. Umenielewa? Ni hotpot ambao utakuja kufurahi. Lakini sio hivyo tu, kuna sufuria hizi hapa. Unaona hii sufuria? Hii sufuria ni ya mkono, ukiwa unapikia uchafuki mikono yako. Kwa hiyo hii unaweza ukaweka kwenye jiko lako kama kawaida, wewe ukaendelea na mambo yako. Lakini sio hivyo tu, kuna sufuria hizi hapa. Sufuria hizi, hii sufuria ni nastic, ambayo hii sufuria kwa jina la Kisukuma inaitwa mterezo. Maana yake huku ndani inatereza. Umenielewa? Inatereza. Unaiona huku ndani? Kwa hiyo hata ukipikia mchele wako haushiki, haishiki ile kunatanata ile nani. Ukiweka kutumia kijiko chakula kinatoka choke. Kwa hiyo ni sufuria ambazo ni nzuri, unaweza ukapikia na kusevia chakula mezani. Hizi ni sufuria kwa ajili ya watu wenye familia kubwa. Kwa hiyo sufuria kwenye sherehe nini ni sufuria. Nimetoa tu sample, kama sample hizi hapa, lakini na sufuria zake kubwa na kuna zingine ninazo zile za mikono miwili. Umenielewa? Nimetoa tu kama sample. Kwa hiyo ni sufuria ambayo ni original, ambao hizi sasa, hizi kubwa zake katika kampeni yangu nitapita kwenye mashule ya serikali, nitawagawia sufuria kwa ajili ya kupikia. Kwa ajili ya kupikia, kwa sababu kuna shule zingine za serikali wanapika chakula, lakini nitatoa saizi kubwa kwa ajili ya kupikia. Natoa bure kwenye shule za serikali, nitatoa bure ili wawe wanapikia wanafunzi.
Kama mtu sasa anataka kukuona, mawasiliano ya kupata ni yapi?
Mimi ukitaka kuniona andika namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu andika 0764 49 11 37. Shija Tajiri Vunja Bei. Karibu sana, nitakuzia vitu kwa bei rahisi.